Huko nyuma sikuwa Chama cha Mapinduzi na sasa hivi nimejiunga na chama hichi baada ya kuona kuna mambo mengi ambayo chanya yanafanyika na kuona kwamba chama hichi kina mwelekeo mzuri zaidi wa kuweza kuifikisha Tanzania ile ambayo nimekuwa ninaiota. Niseme ukiwa nje, wanasema uhondo wa ngoma huwezi kujua mpaka uucheze. Ukiwa nje ya Chama cha Mapinduzi huwezi kuona jitihada kubwa ambazo zinafanywa na chama kupeleka kusukuma gurudumu la maendeleo la Watanzania. Lakini ukiingia ndani ndio unaona historically huko nyuma kwenye sekta mbalimbali, tufanye sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya barabara, unaweza usione kazi kubwa inayofanyika kwa sababu wewe sio sehemu, pengine usiwe sehemu ya mchakato wa kazi hizo zinazofanyika. Lakini ukilinganisha Shinyanga ya mwaka 1990 na Shinyanga ya mwaka huu, utaona tofauti kubwa sana ya maendeleo makubwa sana ya miundombinu kama ya barabara kwa mfano. Maeneo mengi yameunganishwa kwa kiwango cha lami. Ukiangalia sekta ya elimu, mimi wakati nasoma pale Shinyanga mjini nilikuwa natembea kilomita 5 asubuhi na 5 jioni kwenda shuleni na kurudi. Lakini sasa hivi nyumbani kwenye kata yangu kuna shule 3 za msingi, kuna shule 3 za sekondari. Unachagua shule gani unataka kwenda kusoma. Wakati ule kwenye kata yangu tulikuwa wanafunzi tunaosoma sekondari tulikuwa wawili tu tuliofanikiwa kuchaguliwa. Ni wawili tu. Na kutoka nyumbani kwenda shuleni, nakumbuka mwenzangu alishindwa kufanya mtihani wa taifa wa form 4 kidato cha 4 kwa sababu daraja ambalo tulikuwa tunatakiwa kuvuka kwenda shuleni lilikuwa ni jembamba. Kwa hiyo akasukumwa na basi akaingia mtaroni. Akashindwa kufanya mtihani wake wa kidato cha 4, ikabidi amalize mwaka unaofuata. Lakini sasa hivi mwanafunzi anachagua shule ya kusoma. Kwa hiyo ndio maana nasema ukiwa sio sehemu ya au ufuatilii mchakato wa maendeleo unaofanyika ndani ya nchi yetu, unaweza kudhani kwamba hakuna kinachofanyika, lakini ukweli ni kwamba kumekuwa na hatua kubwa sana ambayo imepigwa, ambayo imenivuta mimi kuungana na chama hichi, imenivuta mimi kuungana na gurudumu la maendeleo. Mimi ni binti, mimi ni msomi, mimi nina nguvu. Ninadhani nina mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunafika pale ambapo tunapaota sisi kama Watanzania. Yeah.
Umesema ulikuwa chama cha kingine tofauti na CCM, ulikuwa chama cha pinzani.
Naam, ndio. Ndio.
Tanzania chama cha upinzani na mahala pengine popote kuna mambo ambayo wanaona waliopo madarakani hayako sawa sawa. Na baada ya hapo watu wengi wamesema kuna wanaunga mkono juhudi, wanaenda hivi ni juhudi. Yale ambayo ulikuwa ukiyaona kwenye upinzani kama hayaeleweki, kama hayako sawa sawa, yako sawa sawa, ama ulikuwa ukiyatizama kwenye jicho ambalo halikuwa sawa sawa?
Uko sahihi. Mtizamo wa jambo unatokana na engo unayoangalia. Nikutolee mfano rahisi wa namba 6 na namba 9. Yaani namba ukiwa umekaa huko kwako ulikokaa, ukitizama namba 6 unaweza kuiona namba 9. Na nikiwa nimekaa mimi naweza nikaiona namba 9, namba 6. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mchakato wa maendeleo kwenye taifa lolote, hata kwenye ngazi ya familia. Baba anafanya kazi, anaenda kazini, anarudi. Akirudi akilipwa mshahara mwezi wa kwanza atainua msingi wa nyumba. Mwezi wa pili atapandisha mpaka kwenye ngazi ya madirisha. Mwezi unaofuata atatakiwa alipe ada, pengine ile nyumba asiendelee kuijenga. Mwezi unaofuata mwaka ndo atapiga bati. Mchakato, yani maendeleo ni mchakato. Ukiwa kwenye upande ambao hauhusiki na ule mchakato, unaweza kudhani wale watu wamerelax au wanapenda maendeleo yale yaishie pale yalikoishia. Lakini ukiwa sehemu ya mchakato utaona nguvu na jitihada kubwa zinazofanyika. Mimi nikutolee mfano mdogo wa kwenye sekta ya elimu. Tafiti ambazo zilifanyika zilionyesha kwamba kwa kasi ya ujenzi wa madarasa ya sekondari na primary, kwa kasi tuliokuwa nayo kwa miaka tangu uhuru, ili kuweza kumsaidia mwanafunzi aweze kukaa darasani na kwenye dawati ingetuchukua miaka 54. Yaani kuanzia leo tungekaa miaka 54 kuweza kuhakikisha tumefikia hatua tuliofika leo. Lakini hatua ya madhubuti iliyofanyika na Mheshimiwa Rais ambaye ni mgombea kwa sasa hivi ya kupeleka 1.3 trillion kwenye sekta ya elimu imeweza kujenga madarasa na kuweka madawati kwenye shule kwa kasi ambayo tulitakiwa tusubiri kwa miaka 54 ijayo. Kwa hiyo nasema hii, nimetolea mfano huo kukuonesha kwamba ukiwa sio sehemu ya wale ambao wanakaa kwenye meza, wanatafakari, wanafikiria namna gani walete maendeleo, unaweza kudhani kama wale watu walioko kule kwenye kile chumba wanachojadili kama wanafanya mizaa hivi au wanachelewa, lakini ukiwa sehemu yao ndio unaelewa, kumbe tulitoka madarasa 1000 na kadhaa tumefika madarasa 10,000 na kadhaa ndani ya miaka 4.5. Kuna watu wamekaa mahali wanafikiria na wanaumiza akili na vichwa vyao kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa Kitanzania. Kwa hiyo niseme mtizamo wangu nilipokuwa nje ya Chama cha Mapinduzi nilikuwa naona kama wanachelewa. Lakini hata mimi nimepewa fursa ya kukaa meza moja na wale ambao wanapanga, wanaamua na wanachakata. Hii keki ndogo ya taifa tuipeleke wapi, tuipeleke wapi? Nagundua kwamba kuna juhudi kubwa ambazo tunazifanya ndani ya chama, ndani ya serikali kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mtanzania. Ndio maana takwimu na tafiti zinaonyesha karibu sekta zote tumepiga hatua kubwa sana. Hatujafika tunapokwenda, na ndio maana hata leo mgombea urais anaomba ridhaa akamalizia yale ambayo alikuwa anatazamia yafanye. Hatujafika tunapokwenda, lakini hatua ipo na matokeo yanaonekana.
Ulipokuwepo wimbo ulikuwa ni mabadiliko, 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 mabadiliko.
Ndio.
Bado kuna mahala pengine unatamani kuna mabadiliko ama mabadiliko yapo tayari?
Huwezi kuamini hata ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna wimbo mabadiliko. Na hawaishi kuuimba tu, wanapima kwa vitendo. Je, yale tunayoyawaza yamefikiwa? Unavyosikia leo Mheshimiwa Rais anasema kwenye sekta ya afya tunaenda kubadilisha mfumo. Amejicommit kwenye malengo yake 10 ya ndani ya siku 100 kwamba anakwenda kubadilisha kwenye sekta ya afya. Atahakikisha ndani ya siku 100 amebadilisha sera na mifumo, wanawake, watoto na watu wenye ulemavu na wazee watatibiwa bure, watapata matibabu bure. Hayo ni mabadiliko. Kwa hiyo mifumo, wimbo wa mabadiliko upo. Tofauti ya wale ambao hawana dola na wenye dola ni kwamba wenye dola wana nyenzo ya kutekeleza yale ambao wanayaota na kuyatamani. Wale ambao hawana dola hawana nyenzo ya kuyatekeleza. Kwa hiyo niseme tu wimbo wa mabadiliko upo kwenye vyama vyote. Ni aina ya utekelezaji na nani ameshika mpini, nani ameshika makali, na nani anaweza kutekeleza kwa haraka, nani anaweza kusukuma kwa haraka. Hata NGOs zina asasi za kiraia zinaongea habari ya mabadiliko, taasisi za kidini zinaongea habari ya mabadiliko. Nani anaweza kutekeleza au kufanya? Ndio huku niliko sasa. Sisi tuna uwezo wa kutekeleza na kufanya yale tunayoyatamani yawe yatokee ndani ya muda ambao tuna ukadiria kwamba inaweza katokea.
Wanachokipima Watanzania, wanapima, wanasema CCM imekuwepo hapo kwa muda mrefu tangu wakati ule kiitwa TANU, baadaye 77 ikaja kuwa CCM, mpaka leo miaka mingi imepita. Kama haijaweza kufanya mabadiliko miaka yote hiyo, itaweza sasa?
Kwanza nikatai kwamba ukisema hawajaweza utakuwa unakosea. Hapa kwetu Kahama hatujawahi kuwa na hospitali ya kisasa. Mimi nimeishi Kahama kwa zaidi ya miaka 15 sasa. Hatujawahi kuwa na hospitali ya kisasa kama tulionao sasa. Na hata juzi nilikuwa namsikia mgombea mwenza wakati yuko hapa wanaongea, wanasema walienda kutibiwa pale wakadhani ni hoteli, lakini kumbe ni hospitali. Sasa ukisema kwamba hakuna mabadiliko tangu CCM imeingia madarakani unakuwa huwatendei haki. Ukiongelea habari ya madini, tulikuwa sisi tukishavuna dhahabu hapa tunaenda kuuza Mwanza. Hakuna hizi illusions plants, illusion na plants ambazo tunaweza kuchinjua hapa kwetu. Lakini leo unatoka Mwakitolyo, unatoka Mwime, unaweza kuchenjua dhahabu yako hapa ukauzia hapa kwenye soko la madini. Yaani nasemaje kwamba hakuna hatujawahi kuwa na soko la madini hapa Kahama. Leo tunaongea Kahama, nilikuwa nakuuliza kabla tujaanza kipindi, tuna redio ngapi? Zamani tulikuwa tuna redio moja tu. Leo tuna mafuriko ya redio ambazo zina broadcast, zinaleta uhuru wa habari na uhuru wa kuwasiliana. Kwa hiyo ukisema kwamba kwa miaka yote hakuna mabadiliko, ndo nasema inategemea umekaa upande gani na unataka kujenga hoja yako kwa upande gani, lakini mabadiliko ni makubwa. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nasema tunapiga hatua. Yawezekana yule anayesema hatupigi haridhishwi na kasi ya upigaji hatua tunayoifanya, lakini ukweli ni kwamba tunapiga hatua.
Wapo wanailinganisha Tanzania ya mwaka 60 na China ya mwaka 60, wakiziweka kwenye ramani, China ya mwaka 60 na China na Tanzania ya miaka 60 zilikuwa sawa sawa, lakini mwaka 2025 leo Tanzania na China ziko mbali mbali.
Uko sahihi, na kila nchi ina mifumo. Kwanza tuseme kila nchi ina tamaduni zake. Nchi ya Tanzania na nchi ya China imekuwa na tamaduni tofauti, lakini kila regime ina falsafa yake. Na hiyo ndio changamoto ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliiona. Akasema endapo tutakuwa tunabadilisha madaraka au tunabadilisha marais ambao wanachukua madaraka, basi hata kama rais atakayeingia madarakani atakuwa ana falsafa tofauti.
Nitoe mfano, JK, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, alikuwa ana upendo mkubwa sana na mambo ya michezo na nini. Yeye akainvest kule. Akaja hayati, yeye mtizamo na falsafa yake ilikuwa ni sera ya ndani, mambo ya ujenzi wa miundombinu na maendeleo ya miundombinu. Akawekeza kule. Mama yetu amejipambanua kwenye sera ya taifa ya mambo ya nje, utalii na mambo kama hayo. Sasa changamoto ya tofauti ya mtizamo wa kisera na falsafa ya marais wanaoingia madarakani inaweza ikatufanya tukashindwa kufikia labda ile ndoto ambayo Tanzania tunaiangalia. Na ndio maana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo, Mama Samia Suluhu Hassan ameunda kitu kinaitwa Tume ya Mipango ambayo yeye mwenyewe ndio mwenyekiti. Na tume ile inatutengenezea project, ndio maana tumeleta dira 2025 2050 kutuonesha tunaitaka Tanzania ipi tutakapofika 2050. Maana yake ni nini? Tutakuwa tuna yale malengo kama taifa ambayo tunatazamia tuyafikie 2050, ambayo bila kujali ni tutabadilisha awamu au marais kwa namna gani, kila rais lazima ahakikishe kwamba anatufikisha pale. Hicho ndicho ambacho tulikuwa tunakikosa kama taifa, ambacho mataifa mengi ambayo yamepiga hatua walikuwa nayo. Kwa hiyo haijalishi tutabadilisha regime namna gani, sheria za Tanzania ambazo tumezitunga na katiba yetu ambayo tumeitunga itatutaka kuhakikisha tunafikia malengo tuliyokubaliana kutokana na tume ya mipango na dira ya nchi 2025 2050. Kwa hiyo hicho ndo kilichokuwa tunakikosa sisi kama taifa, ambao kwa sasa nimeona utashi mkubwa wa Mheshimiwa Rais, nimeona utashi mkubwa wa serikali kuhakikisha kwamba tunayo Tanzania moja. Ukimuuliza mtoto wa darasa la 4, ukimuuliza bodaboda, ukimuuliza mwanazuoni, atakwambia Tanzania tunayoiwaza 2050 ni Tanzania hii, kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya miundombinu, kwenye sekta utalii. Hii ndiyo Tanzania ambayo tunaiota.
Niko hapa nimemwalika Salome Makamba aliyekuwa mbunge wa mkoa huu wa Shinyanga. Tunazungumza naye. Mimi ni Juma Diwani na nakualika tena kwa mara nyingine, kama una lako tumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0676915955, lakini Facebook, X pamoja na Instagram tutumie GoldFM Tanzania, na hata haya tunazungumza pia yatapatikana huko hapo baadaye. Tuko tukizungumza hapa leo kwenye meza ya demokrasia. Bado ukitazama duniani, kundi lililokuwepo kubwa ni kundi la vijana, na hao ndio wanalia huko mtandaoni, wanasema bado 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 hatujashughulikiwa, hatujashughulikiwa. Pale pale kwenye msingi, kwa nini wameguswa vijana? Wanawake pia hapo utawaweka
Na wanawake. Asante, umenipeleka penyewe kabisa. Kwanza nianze na kundi la vijana. Kwa miaka 10 ambayo mimi nimekuwa bungeni, nimeona mipango mingi sana ya serikali ya kutaka kuwashirikisha vijana hasa kwenye sekta ya kiuchumi. Serikali 2017-18 ilitunga sheria maalum kabisa ya fedha ambayo inaelekeza kila halmashauri itenge fedha ya mkopo 4% kwa ajili ya vijana, 4% kwa ajili ya wanawake na 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Serikali ina sheria ambayo inaelekeza fungu maalum kwa ajili ya kusaidia vijana kwenye ofisi ya waziri mkuu. Serikali imeelekeza sheria ya manunuzi 30% ya manunuzi. Hapa tunaongelea zaidi ya trilioni 2 na kitu kwa mwaka. Trilioni 2 na kitu, sababu bajeti ya serikali kwa mwaka ni zaidi ya trilioni 30. Manunuzi peke yake ni kama trilioni 7 na kitu. Kwa kuna trilioni kama 2 na imetengwa special kwa ajili ya kundi la wanawake wanaofanya biashara, waende wanawake wenye makampuni wakafanya biashara na serikali. Kwa kuna initiatives nyingi sana, kuna juhudi kubwa sana inafanyika kwa ajili ya kumsaidia kijana na mwanamke. Serikali ikizingatia ufinyu wa ajira, uwezo mdogo wa wanawake kujiingiza katika sekta ya kiuchumi na kisiasa na mambo mengine. Kwa hiyo wameweka mazingira ya kipaumbele. Changamoto kubwa, mimi nimehudumu kwenye kamati ya bunge ya TAMISEMI. Wakurugenzi wakileta ripoti ya ugawaji wa mikopo ya 10%, utakuta wanawake ile 4% yote wamechukua. Watu wenye ulemavu ile 2% yote wamechukua. Vijana kwenye ile 4% wamechukua 1% au 2%. Zile fedha hawazifikii. Sasa hii ni changamoto na kiukweli inahitaji utafiti ili kujua kwa nini vijana wafikie, ama hawana vigezo au sifa, au pili hawajui unatakiwa kufanya nini ili kufikia hizo fursa. Yaani